لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Amani Mahmud Hassan, ni mwalimu mkuu skuli ya ufundi Mkunguni. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutimiza ibada hii ya hija ikiwa ni sehemu ya 5. Nimesafiri na jumuiya Al-Haramaini. Naishukuru kwa huduma nzuri nilizopata, lakini vile vile nashukuru serikali kwa kuweza kupata ndege ya kwenda moja kwa moja na kurudi moja kwa moja bila usumbufu. Nashauri kwa maana kuwa kwenda kutekeleza ibada hii kwa ukiwa mtu bado kijana, una nguvu na afya, kwa sababu ni ibada ya vitendo zaidi, si ibada nyingine, inataka nguvu na afya ili ufanye kwa uzima na utekelezaji mzuri. Na nashukuru kwa maana kuwa mambo yote tumeweza kutekeleza kwa vizuri kwa ukamilifu wa ibada ya hija na umra yake, na vile vile tumerudi salama, alhamdulillah rabbil alamin. Nashauri watu waende vijana wakiwa na afya zao. Hiyo ni nafasi ya upendeleo na roho inapata amani tukiweza kutekeleza ibada hii ukiwa na nguvu yako. Baada hayo, nashukuru washiriki wote wa Al-Haramain, nashukuru kwa misimamo yao na uongozi wao na kila la kheri, na tutie nia ya kwenda tena na kutekelezea wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Safari yetu mwaka huu alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanya ibada yetu kwa vizuri na tumemaliza kwa vizuri alhamdulillah. Mazingira hayakuwa magumu, hali ya hewa haikuwa mbaya sana kama ya mwaka jana na ya mwaka juzi ambayo tumezoea. Mara hii ilikuwa hali ni nzuri, maandalizi mengi yalikuwa ni mazuri kwa upande wa kule kwenye Wizara ya Hija. Kwa hiyo tunashukuru alhamdulillah, tumekwenda vizuri na tumerudi salama. Ushauri wangu kama kiongozi ni kuwashauri Waislamu wote, hasa vijana, wafanye hii ibada wakiwa bado wana afya, wakiwa bado wana nguvu. Ibada ya hija sio ibada ya vizee kama watu walivyozoea, wanaona kwamba mpaka uwe na umri mkubwa au staafu. Kwa wale ambao hali inaruhusu, basi wakiwa na umri mdogo waende hija wakaitekeleza hii ibada, kwa sababu ni ibada ambayo inahitaji mtu kuwa na nguvu. Ni tofauti na mtu anapokuwa mtu mzima na anapokuwa kijana katika utekelezaji wa hii ibada ya hija. Kwa hiyo nawashauri Waislamu wote kwanza wenye uwezo watekeleze hii ibada, lakini pia vijana wasiseme kwamba mimi bado, kwa sababu mtu hana dhamana na uhai wake, hajui kwamba atafika hiyo miaka 50 au 60. Hiyo ni siri yake Allah.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك،